Kijana wa Raila hakupenda awe hivyo. We ambaye unaona mwili wako hauna doa mahali popote, unaona ulizaliwa ukiwa vizuri, unaanza kutukana mtoto wa Raila Amolo Odinga Junior Odinga, unaanza kumtukana, mnaanza kufanya challenge na maumbile yake. Mimi nasema mlaaniwe vibaya sana, maana ni jambo mbaya sana. Bado Raila Junior anaomboleza baba yake, bado mnataka kumdunga bado na mkuki ingine ya uchungu. Hii ni jambo mbaya sana, mnatumia mitandao vibaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hao ambaye ndio wanatukana watu kwa mitandao, mumetutukana, hata mmenitukana muda mrefu sana, kwa sababu nyinyi mumezaliwa bila alama yote kwa mwili. Mshukuru Mungu wenyu sana. Lakini wacha nikwambie, unapotukana mtu hivyo, hauwezi jua utakuja kupata ukilema kupitia ajali ama kupitia jambo lolote. Ama wewe kwanza, ukiangalia wenye walikuwa wanatukana kijana wa Raila, ukiangalia ni watu wanatoka mlima. Ukiangalia hapo kuna Njeri, kuna Njoki, kuna Kamau, kuna Moirore, ni watu ambao wanatoka mlima. Mnatumwa mkuje muanze kukejeli maumbile ya mtu mwingine. Ni vibaya tena sana.
Hata sio maumbile, ni magonjwa.
Na mimi nataka niseme hivi, ile kitu yenye iko hapa Kenya, Mheshimiwa Rais Ruto, saa hii sasa tunataka ufanye kazi.
Stroke.
Maana sasa kama imefika hivi, yani unakuja unapata mpaka yani mtu wanasema wamesoma. Yani umesoma na umejaa makamasi ndani ya akili. Uko unaenda kufanyia challenge ati maumbile ya mtu ama ugonjwa wa mtu. Ni vibaya sana sana. Mimi nasema akaunti zao zichukuliwe. Akaunti zao zichukuliwe. Na mimi nasema hivi, waende wapigwe fine, washikwe wawekwe ndani wapigwe fine. Maana hii ni tabia mbaya, hamtatumia mitandao vibaya. Hamtatumia mitandao vibaya. Raila Amolo Odinga huyu ambaye amelala amezikwa, ndio alipigania uhuru. Na nyinyi mnataka kutumia hii uhuru vibaya. Ni vibaya sana, ni uchungu. Na mimi nasema hii kitu mumefanya ni kama mumeleta laana kwa vizazi vyenyu. Mimi nasikia uchungu sana. Watu, kijana wa Raila ako na uchungu, anaomboleza baba yake, lakini hamuna hata akili. Mko mnaenda kuanza kumtukana. To be sincere, hata ukiangalia mke wa kijana wa Raila ni mrembo hata kualiko wenye wanaenda kufanya challenge na mwili na maumbile yake. Ni mrembo. Ni mrembo, hata ukiangalia mke wake ni mrembo. Hata hamwezi fikia. Nyinyi mko na shida. Mko na shida. Hata kijana wa Raila Amolo Odinga ile mali yako nayo hamwezi fikia. Kwanza anaweza waandika mkwe ma house girl kwa nyumba yake. Anaweza waandika mkwe ma house girl na mashamba boy. Mseme ni kazi mnatafuta. Sio mnaanza kwenda kuanza kutukana mtu na maumbile yake ama na ugonjwa wake. It's so shameful sana, ni vibaya sana. Na ndio kwa maana tunasema hivi, lazima heshima itadumu. Itadumu, heshima itadumu. Hii matusi imekuwa ati kwa sababu mtandao ni bure, tunasema hivi, lazima heshima itadumu. Ni jambo mbaya, ni jambo la uchungu sana. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, nyinyi wenyewe ndio mmejiletea hiyo shida. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hata mimi Heart of Lion singetamani nizaliwe hivi nilivyo. Singetamani nizaliwe hivi nilivyo. Mumenitukana mara nyingi kwa mtandao. Mumenitusi. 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 Sijui mlikuwa mnataka nivunjike moyo niache kazi yenye nafanya. Acha niwaambie. Matusi yenyu hata ndio imenifanya jina langu limejengeka. Kwa hivyo hii matusi yenye mnatukana watu hii, wewe unatukana watu na hata hujijui. Kesho utatoka tu, hata tu uanguke na pikipiki tu hapa hivi na ukue kilema.
Kweli kweli kabisa.
Wacha nikwambie, tukana mtu ukijua kesho utakuwa aje. Kuna hata maajali kwa njia. Kuna hata chochote kinaweza kufanyikia. Unaweza kuwa unateremka stairs na uanguke uvunjike. Na uende ufanyie operation na ubaki hivyo. Kwa hivyo tukana mtu ukijua kesho ni nini. Usichekelee mwenzako leo kwa sababu unaona mwili wako hauna alama yoyote. Shukuru maana unajiona huna alama, lakini kesho huyu Mungu, usikosoe maumbile ya Mungu.
Wacha nikuambie na ikae kwa akili yako, usikosoe maumbile ya Mungu, ni kama kumkosoa Mungu. Unafaa ushukuru sana wewe umezaliwa hauna alama yote. Kwa hivyo nataka niseme hivi, mimi Raila Junior, sisi tunasema tu, yani vile unaomboleza, usiwasikize hao, usiwasikize hao, ni jambo la uchungu, usiwasikize hao, usiwasikize hao, endelea mbele, endelea mbele. Tunajua wanataka wakuvunje moyo, wanataka wakuweke wasiwasi, lakini wacha nikuambie, kuwa strong, kuwa strong, kuwa strong. Wakenya tuko pamoja na wewe. Na mimi nasema kila yeyote ambaye ni kilema, ambaye yani hata mtu akikutukana, wachana na yeye. Mimi ambaye mnaniona hivi, nimetukanwa, nimelinganishwa na vitu sijui ngapi, nimetukanwa. Hata ningekuwa kuvunjika moyo, ningekuwa nishavunjika moyo, nikatoka nikaachana na hii kazi nafanya. Lakini siwezi. Siwezi. Endeleeni kutukanana. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais Ruto. Mimi ile kitu mimi nasema, hawa wenye wamehusikana na hizi tabia, tunataka tusikie wako ndani. Tunataka tusikie wako ndani, wako ndani. Mama zao na nyanya zao waende walilie huko. Hatutaki kujua, ni tabia mbaya, ni tabia mbaya, ni tabia mbaya. Hata mama zenyu na baba zenyu wanafaa waambie ni tabia mbaya, mnafanya vibaya. Imetuuma na tumekasirika na tuko na uchungu na nyinyi. Nikimalizia nataka niseme hivi. Nimeona Rigathi Gachagua analalamika, anasema alikuwa apeleke ng'ombe 200 kwa matanga ya Raila na mbuzi 100, lakini akapata ripoti NYS 41 wamewekwa wamshike. Rigathi Gachagua, wacha kutafuta excuses. Wacha kutafuta excuses kwa viongozi wote hapa Kenya. Wale viongozi wako na majina juu, hakuna hata mmoja amekosekana kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Wewe hata tu kutoka Nyeri mpaka hapa Kasarani haungeweza kufika, ama hapa Nyayo Stadium. Sasa kama ulishindwa hiyo Bondo ndo ungeenda. Unakuja kudanganya Wakenya nini? Unakuja kudanganya Wakenya nini? Rigathi Gachagua, wewe ndo ulikuwa unatishia Raila Amolo Odinga, na tuko na mpaka hizo clips. Ukisema huyu mtu tumalizane na yeye aende akiendanga. Ulisema kumalizana na Raila aende akienda. Saa hii sasa asha kufa. Endo kule nyama yake. Furahia. Endo kule nyama yake sasa. Kula ukishiba. Raila saa hii ashakufa.
Achukue shares zote.
Chukua shares zote zenye ulikuwa unaona na kunyang'anya. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, hakuna siku utaibadilisha akili ya Mkenya aone wewe ni mtu mzuri.